Na hii ni kwa sehemu zote hapa nchini. Tunapobainisha maeneo ya miradi kama haya, lazima tuweke mabango ya kuonekana. Tengenezeni vile vibao vya kujenga, unapaka rangi, unaandika eneo hili ni mali ya serikali, hairuhusiwi kufanyiwa shughuli za kibinadamu au za aina yoyote. Unaweka ile tahadhari. Na halmashauri mnapoteza maeneo mengi sana, lakini kinakuwa kama chanzo cha migogoro kwa sababu umetenga eneo, hujaliwekea mazingira ya tahadhari ya kulilinda, wananchi wanakwenda wanavamia, alafu inaanza kesi. Tuko wepesi sana kwenye kesi za wananchi kuliko kuweka alama zinazozuia uhalifu ule. Kwa mfano lile, nyewe ndio wenye maamuzi ya kusema namna gani ile mipaka ya hospitali kwenye kiwanja hiki, sehemu ambayo greda ingetengeneza barabara, chonga barabara na vibao vyako weka huku huku mwisho tunakopakana na wananchi, weka barabara inayoshuka, itasaidia wananchi, lakini itasaidia kulinda lile eneo ambalo linaleta ugomvi. Tumekwenda kule juu kwenye kile kiwanja cha ekari 500, sawa, kuna barabara mle tunamopita, sio rahisi mtu kuingia kwenye eneo ambalo anajua limetutenganisha na mtu fulani. Kwa hiyo mimi naomba sana kwenye hili, alama za maeneo ya serikali ziwe wazi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina eneo Mbagala kule. Kila ukifika pale unaona kabisa vibao, tena wameviweka kwa hatua kama 10 10 15 hivi, unasoma kabisa eneo hili ni mali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa wewe utapeleka jembe ukalime mle? Sio rahisi. Hata kama tunawaleta watu kulima kwenye maeneo haya, tutawatengenezea mikataba na ofisi ile inayomiliki hapa, tunakuazima msimu huu, ukiisha sio mali yako tena. Kwa hiyo wale wanakuwa wanalima na huku wanajua kabisa hapa sio petu. Na wala hawaruhusi kukodisha kwa mtu mwingine yote, yeye ndiye amekodishiwa kwa maana ya mwaka ule wa msimu ule wa kilimo. Lakini bila kuya protect haya maeneo, bila kuyawekea ulinzi wa kutosha, tutaendelea kulia nchi nzima kwamba tumevamiwa, tumevamiwa, tumevamiwa. Mimi ya kwangu ni hayo. Ninaamini Mpanda mtakuwa sasa ni modo. Wekeni alama kwenye maeneo yenu ili mtu mwingine akija sasa, twendeni Mpanda mkaone, hawaibiwi eneo wala hawaingiliwi na wananchi. Asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.